Mimi mkuu wenu wa wilaya ya Ubungo leo nimepita kuwasalimia kidogo. Kwanza nijue mnaendeleaje, lakini pili nina mambo mawili. Jambo la kwanza la anwani za makazi. Nyinyi hapa si mpo ambao mmebarikiwa nyumba kwenye nyumba hapa, si ndio? Wengine wapangaji, wengine wenye nyumba. Hili la anwani za makazi hasa wale ambao mmebarikiwa nyumba, si ndio? Nyumba zetu zitakuwa zote zimeshapewa namba. Mama, umeshapewa namba? Wewe ni mpangaji, katika nyinyi hamna mwenye nyumba. Yuko wapi?
Lakini sasa hayupo, kasafiri.
Kasafiri. Sasa jambo, ujumbe wa msingi ni kwamba baada ya lile zoezi la kupeana namba kwenye nyumba, zoezi la pili lilikuwa ni kulipia uwekaji wa nini? Wa namba. Kwa mkoa wa Dar es Salaam tumesema hata iweje mwananchi asitozwe zaidi ya shilingi 5,000. Iwe ni 5,000 na kushuka chini. Mungu bariki nyinyi, mlifanya mkutano wa wananchi hapa na mkakubaliana kwamba itakuwa ni 5,000. Na mkapata na mzabuni na wengine wameshaanza kulipia. Wale wenye nyumba ambao hawajalipia tumekuja kuwakumbusha walipie. Wakilipia yule mzabuni mlomchagua ataweza kutengeneza vile vibao. Msipolipia manake mtachelewa kupata nini? Vibao vyenu. Umeelewa vizuri? Na Mburahati hatujafanya vizuri kwenye hili zoezi. Tuko nyuma sana. Kwa hiyo tungejitahidi kukumbushana tulifanye hilo zoezi. Kama hamjalipia mlipe. Kama mmelipa mzabuni aharakishe vibao vifanye nini? Vilete. Lakini jambo la pili, sensa. Tarehe 23 Mungu akitujalia uzima tukiwa hai na afya, ni siku ya kuwahesabu raia wote wa Tanzania. Sisi wote, kina baba, kina mama, vijana, kila mmoja anatakiwa ahakikishe watu waliolala ndani ya mji wake wamehesabiwa. Kama kuna rafiki zako wamekuja, ndugu zako wamekuja na watoto wako ndani ya nyumba, siku hiyo wote wanatakiwa wahesabiwe. Kwa nini wahesabiwe? Kama nchi tunatakiwa tujijue tuko wangapi, ili mahitaji yetu na mipango yetu ifanane na idadi yetu. Sisi tukajikuta tunawaza kujenga zahanati, kumbe mahitaji ni kituo cha afya. Tunawaza kujenga kituo cha afya, kumbe mahitaji ni hospitali ya nini? Ya wilaya. Haya yote yanatokana na kujua idadi. Kwa hiyo niwaombe wananchi wenzangu, tarehe 23 ya mwezi wa 8, mimi pamoja na nyinyi, kila mmoja ahakikishe anafanya nini? Anahesabiwa. Sensa oye! Tukilifanya hilo zoezi vizuri, mipango ya serikali itabadilika, sheria zitabadilika, bajeti zitaboreshwa, na hivyo tutajikuta kila kinachofanywa na serikali kina
Kwanza nimshukuru Mheshimiwa DC kwa kazi kubwa anayoifanya, na hii inaonyesha jinsi gani ya uwajibikaji wake kwa wananchi na kushuka chini kabisa kwenye ngazi ya kata na mitaa kuhakikisha shughuli za serikali na maagizo ya serikali yanatekelezwa ipasavyo. Hiyo kazi ameifanya kwa asilimia zote, na kweli kama unavyomuona tumehangaika naye mabonde chini na juu, mitaa yote, vichochoro vyote. Kwa kweli ana deserve kupata shukurani nyingi sana kutoka kwetu. Mimi kama mheshimiwa diwani kwenye kata ya Mburahati tulikuwa tuna tatizo tu la utendaji, kwa sababu watendaji walikuwa hawapo kwa muda wa wiki mbili tatu, lakini wananchi wamerespondi vizuri na zoezi linaenda vizuri, haina shida. Na tunahakikisha ndani ya wiki moja ambayo mheshimiwa DC amesema itakuwa kila kitu kimeenda vizuri. Na watendaji wangu bahati nzuri wapo na nimewapa taarifa hiyo, na mwenyekiti tuko naye wa serikali ya mtaa, tutashirikiana naye vyema kufanya kazi hiyo vizuri, na tunahakikisha kabisa kwamba taratibu zote na maagizo yote ya serikali kuu yanayoshuka chini tutayatekeleza kwa wakati, na wananchi wa Mburahati kama mheshimiwa DC alivyoona wamelipia tayari, wako tayari kulipia na wameshalipia. Kwa hiyo tunahakikisha tutaifanya vizuri sana.
wananchi wanaendelea kufanya shughuli zao katika maendeleo yao na namna gani ambavyo wilaya yetu inaendelea katika shughuli za uzalishaji mali na shughuli zingine. Lakini jambo la pili ni ule ujumbe mahususi ambao tumeubeba kuja kwenu, na tumekuja kama timu, mimi pamoja na meya akiwa na wenzake katika halmashauri, katika ajenda kubwa mbili. Ajenda ya kwanza, anwani za makazi. Anwani za makazi ambayo nyinyi wananchi mlishiriki katika hatua ya mwanzo ya kuainisha mipaka, maeneo na kuweka namba katika nyumba zote. Na mjipigie makofi kwa ushiriki wenu mzuri sana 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 sana. Lakini baada ya zoezi hilo kuna zoezi la kubandika namba katika nyumba. Katika zoezi hilo Goba haifanyi vizuri sana. Kwa hiyo tukasema leo tuje tufanye kazi ya kuwahamasisheni wale ambao hamjalipia vibao vyenu vya namba mlipie. Na wale wazabuni ambao wameshapewa pesa za wananchi kuweka vibao wahakikishe wanaweka vibao. Na kule ambako mzabuni kapewa fedha, wananchi wamelipa fedha, lakini ufuatiliaji haupo, tumekuja kukumbushana viongozi tufuatilie hawa wenzetu wahakikishe kazi hii wanaifanya. Lakini pia kuwakumbusha wananchi wenzetu ambao bado hawajalipia vile vibao wakalipie. Sasa usipolipia utakuwa wa mwisho katika hili zoezi, na hautakuwa wa mwisho peke yako, utaivuta kata chini, mtaa chini, wilaya chini, kuonekana wilaya yetu haifanyi vizuri. Gharama za vibao ni shilingi 5,000. Bei elekezi kwa mkoa mzima tulisema ni 5,000 kushuka chini. Kwa mwananchi mmoja kwa namba yake yeye ni shilingi 5,000. Lakini wapo wengine watachanga 3,000, wengine 2,000, wengine kulingana na mkutano mkuu mlikubaliana nini. Lakini hatakiwi mtu kuzidisha 5,000. Sawa ndugu zangu, kwa niwaombe sana wale ambao hamjafanya hilo jambo mlifanye na lionekane limefanyika. Jambo la pili ni kuhusu habari ya sensa.
Sensa ya watu na makazi inatakiwa kwenda kufanyika tarehe 23 ya mwezi wa 8. Na kwa msingi huo wanaohesabiwa ni kina nani? Tunaohesabiwa ni sisi, mimi na wewe na makazi yetu. Kwa tumekuja kuwakumbusha leo, tumepita masokoni, tumepita kwenye vijiwe vya bodaboda, kwa wafanyabiashara, kwenda kuangalia, je, wanazo taarifa za kutosha kuhusu sensa? Je, wamejiandaa kuelekea kwenye sensa? Je, wanajua wajibu wao katika jambo la sensa? Tumepita huko kote na mjipigie makofi wana Ubungo, watu wote wana taarifa na wako tayari. Pigeni makofi ya kutosha. Hii ni ishara kwamba zoezi la uelimishaji limefanyika vizuri. Sasa tuwasihi ndugu zangu, siku hiyo ya tarehe 23 kila mmoja yeye na watu waliolala katika mji wake ni lazima wahesabiwe. Na wale ambao watakuwa mahotelini tumeweka utaratibu namna gani atakayekuwa hotelini ahesabiwe, namna gani walioko stendi watahesabiwa, namna gani walioko airport watahesabiwa, namna gani walioko katika kila eneo limewekewa utaratibu wa namna gani watu watahesabiwa. Ni kwa nini watu wahesabiwe? Kwanza, kama taifa tunayo hoja na haja ya kujua idadi ya watu wetu. Tuko wangapi? Je, ni milioni 60, milioni 70, milioni 80? Lazima tujue. Je, idadi hii ya watu inafanana na mipango tuliyo nayo? Lazima tujue idadi ya watu wetu ili tuangalie mipango yetu kama inafanana na idadi hiyo. Na hiyo itatuambia, je, hospitali za rufaa tulizonazo zinatosha? Je, vyuo vikuu tulivyonavyo vinatosha? Je, sera ya elimu, afya na ustawi zinafanana na mahitaji ya watu tulionao? Je, mazingira wanayoishi yanafanana na mipango tulionayo? Haya yote yatajulikana undani wake endapo zoezi la sensa litakwenda vizuri. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu wananchi, baada ya kikao hiki kila mmoja arejee nyumbani na kuhamasisha familia yake juu ya swala la sensa, na yeye mwenyewe ahakikishe familia yake siku hiyo ya sensa inahesabiwa. Mwisho kabisa, tunapenda kusisitiza umuhimu wa kila mwananchi kutumia fursa za ofisi zetu za mitaa, kata, halmashauri na wilaya kufikisha ushauri, maoni na mawazo yake kadri anavyoona inafaa. Serikali hii ni serikali ya wananchi, imechaguliwa na wananchi na inaendeshwa kwa kodi za wananchi, na viongozi wote wanateuliwa miongoni mwa wananchi na wanachaguliwa miongoni mwa wananchi. Kwa hiyo ni muhimu sana wananchi muendelee kuwa na ule uhuru na utayari wa kutoa mawazo yenu, ushauri wenu na kushiriki katika shughuli za maendeleo ya wilaya yenu. Hii itatusaidia kujenga wilaya iliyo bora, inayofanya vizuri na kila mmoja ataona fahari ya kuwa katika wilaya yetu. Naomba niwasisitize, pale unapokuwa na kero, changamoto, fika kwenye ofisi yako ya mtaa, fika ofisi yako ya kata, fika ofisi ya halmashauri, fika kwa mkuu wa wilaya, na sisi tuko tayari kuwatumikieni na kuwahudumieni. Lakini pale kunapokuwa na changamoto ambazo unaona umezipeleka zaidi ya mara moja, hazifanyiwi kazi, hakuna anayekuzuia kwenda kwenye ngazi ya juu zaidi ya pale ulipoishia. Sawa ndugu zangu, tufanye hivyo ili tuendelee kuchochea ufanisi na utekelezaji wa maagizo, maazimio na mipango ya pamoja tunayoifanya kama wananchi. Siku ya leo ajenda zangu zilikuwa ni mbili, hilo tu la sensa na pili la anwani za makazi. Na kwa sababu mmekaa muda mrefu na ninaheshimu kazi zenu na muda wenu, nisingependa kuendelea kuwawekeni hapa muda mrefu. Hapa mjini vikao vinatakiwa viwe bila vifupi, alafu muda wa kufanya kazi unakuwa mrefu. Basi mnipigie makofi, nimemaliza.